So inawezekana kuna mtu alikuwa na hiyo mawazo katika akili yake, akasema mimi nitaruhusu sehemu fulani hii itajenga hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu kama huyo Mungu azidi kumbariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tutaomba.
Wakati kuna kipindi fulani mtumishi alipozungumzia kuhusu neno fulani, alipozungumzia kuhusu kuna mtu hapa anapewa neema ya madhabahu. Sasa kila kitu huwa kina wakati wake, na kuna vitu mimi najifunza si vya kukurupukia. Naweza kuonekana kama mtu nisiyejua habari za Mungu ama muoga, lakini kuna vitu vya Mungu mimi huogopa. Sasa alipotoa kauli ile, nikarusha macho hapa, nikaanza maswali, kwa sababu wameongea kauli ambayo iko katika maisha yangu kwa sababu tatu, kama tatu. Moja ni ya binafsi yangu mimi kumtafuta Mungu. Na katika kumtafuta Mungu kwangu unafika mahali nimekuwa na kama hali ya kutafuta hakika.
Amen.
Unajua kuna kule kutegemea ama kuwa chini ya madhabahu ama kuwa chini ya walimu, lakini nafika mahali unaona labda pengine unafahamishwa zaidi ya ufahamu wa mahali ulipo, ama unafahamishwa mambo mpaka unaanza kufikiria, unaanza kushuku usalama wako na mahali pale ulipo. Pili, kuna ahadi ambayo mimi nami pia nafikiri nilirithi kutoka kwa babangu. Hakuitamka, lakini nilijipata mimi najipatia mzigo ambao sijui kutoa wapi. Nikatamka neno fulani. Tatu, kwa kipindi hivi cha hivi karibuni nimekuwa na aina fulani ya mawazo na hata kufikia jana yakalipuka hayo, lakini ninajaribu kuyasuppress kwa mtazamo wangu, lakini yalipuka. Nikawa nayo leo tulipokuwa pamoja, baadaye nikajiwa na mawazo fulani. Sasa nikaona yanafuatana. Nikawa ninakuwa na maswali ya kusema, je, sasa ni vipi? Nibaki na njia yangu ama nifunguke? Unaona? Sasa wakati niliposema kuna mmoja wenu, mimi sauti ikaniambia ni mimi, lakini nikasema labda kuna mwingine hapa, maana mwenye shamba sio kwanza sina shamba. Lakini labda kuna mwingine yuko na neema hii. Nikasema mimi nitanyamaza. Lakini tulipokuja kukutana na akiniombea akanitamka. Sasa mimi sina budi kukiri kwamba nimekuwa na maneno hayo. Si ya bahati, si ya kubahatisha. Niko na ahadi ya Mungu ya kunipatia ardhi.
Amen.
Niko na ahadi ya kudumu ya zamani kwamba nilikuwa kuna ardhi nilitoa, tena si yangu, pia leo ni ya kwa niaba.
Amen.
Unaona, ndio maana nasema nina imani kwamba nilirithi hii. Ninaamini kwamba nilirithi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu of late nikikumbuka kuna wakati nilikuwa tunakutana na kwa maombi. Alafu pia katika yale maombi kukawa kukazuka vikwazo fulani. Tukawa tunasema siku moja Mungu atatupatia mazingira ambayo tutakuwa huru kuomba. Just a place of worship. Nimetamani sana kuingia katika sehemu ya place of worship.
Amen.
Free, mahali hakuna vizuizi, mazingira ambayo hayana kero.
Amen. Amen.
Na wakati huo tukasema Mungu atatujalia.
Amen.
Na mahali hapo ndani ya moyo wangu nimeonyeshwa mahali hapo na Mungu siku nyingi, lakini bado nikawa na contradict mawazo.
Amen.
Nisijue labda nifanye hivi ama niache hivi, lakini leo nafikiri sauti ya Mungu imekuwa wazi zaidi. Na namshukuru Mungu.
Amen.
Na ikiwa wewe unathibitisha ni prophet, mimi ndio zaidi nathibitisha.